Bwana, niko na Deogratias, moja kati ya wachekeshaji ambao wanafanya vizuri kwa hivi sasa. Kwanza hongera kwa kitu ambacho mmekifanya.
Asante sana brother.
Naona ni episode ya 3 sasa hivi.
Yeah, what?
Naomba siri ya mafanikio ya WATUBAKI.
Si ya mafanikio ya WATUBAKI. Kubwa ni nini? Yani umeniuliza swali zuri. Hii siri nikiambia niiweke kirahisi nitawekaje? Nafikiri ni utu na kuheshimiana. Yes.
Neno WATUBAKI limetokana na nini hasa kwa mtu asiyefahamu?
Okay. Neno la WATUBAKI maana yake labda pia inaweza kaelezea chimbuko lake. Iko hivi. Yaani sisi tunaochekesha. Yaani sio kwamba tunajua watoto wa familia moja. Yaani ni comedy tu imeunganisha. Kwa hiyo sisi ni watu baki. Watu wanaokuja kucheka mbona nafikiri wanajuana? Ni watu baki. Na katika maisha kutoboa unafikiri ni utafanya biashara na ndugu zako? Au sijui kwamba ni utategemea ndugu zako utoboe. Amna, siku zote utasapotiwa na watu baki. Kwa hiyo ishi na watu vizuri. Mambo ya utu, ukiishi na watu kwa utu na mkaheshimiana, mtu baki anakufaa bro.
Okay.
Kwani unamjua mchekaji kwenye kamera? Ila mnafaa wote kazi kwa sababu mmemheshimu kama mtu baki, mnaenda mnalisongeza. Baraka ziko kwa watu.
Episode ya leo mmeita snitch. Why? Nani anawasnitch au kuna mtu eh?
Bana, nitasema hivi, comedy kwa comedians au stand up comedy, inspiration tunapata kutoka kwenye maisha yetu wenyewe. Anachokiongea pale stejini, anachokiongea Kipotoshi, anachokiongea Venance, anachokiongea Munga, anachokiongea Clayton Msosa, it's his personal inspiration. Speaking of Msosa, he's writing comedy special tunaita ni kama lisaa lizima la performance. Yeye analiita the life, nafikiri the life of Edward. Anaongelea tu yeye maisha yake, maana yeye alipata mtoto akiwa bado yuko shule na nini. So you see it's inspiration ya maisha yetu. Kwa hiyo WATUBAKI comedy show being a stand up comedy show, inspiration yetu nao tunaitoa kwenye matukio yetu si ya kawaida ya kila siku. So yalipotokea yaliyotokea
Okay, wewe wewe na Joe Master ni watu ambao wa karibu sana, mlikuwa ni marafiki way back.
tukaichapa.
Nishawahi kuona sehemu fulani na kuna kitu ambacho mlikuwa mnakifanya. Why Joe sijamuona leo?
Si ndo hayo mambo ya episode.
Snitch.
Ni mambo ya episode hapo. Look man, here's the thing. Jokes aside, tukiacha utani, iko hivi. We had a plan ya kufanya kazi pamoja. Yaani WATUBAKI walikutana. Sasa bana, mimi nakuheshimu wewe kama mtu na ninaamini katika mchango wako. Au bana, naona niheshimu mimi kama mtu, nafikiri kwa mchango wetu. Kuna jambo fulani inabidi tulifanye. Sawa sawa, misingi ni hii. Si ndio bana? Hamna kufanya kitu fulani, hamna kufanya kitu fulani. Fresh fresh. Mwezi wa kwanza safi. Mwezi wa pili, watu wako Mwanza wanatumia message, oya, mbona kama misingi haisimamiwi? Si unanielewa? So it was that we got to a place, yeye alifika akawa na mtazamo mwingine wa maisha yake na jinsi ambavyo anaweza akafika, kwa sababu tunajenga nyumba moja na tunataka kwenda sehemu moja. Yeye alikuwa na mtazamo wake ambao ulitofautiana na sisi,
Maisha.
akamsha, umeona, akarudi kufanya kazi na ile platform ambayo katika misingi hiyo haikuwepo. So we like, okay man, fine fine, sisi tunaendelea. So ndo maana hayuko kwenye hizi show za WATUBAKI.
Kuna comments za watu sana zinasema kwamba Cheka Tu na WATUBAKI kama kuna beef ambalo linaendelea la chini chini. Tutolee huu utata hapa.
Wewe unaonaje?
Sielewi. Show zinakuja siku moja moja, inaweza ikawa.
Sasa kama wewe ndugu mtangazaji hujui, mimi mtu baki nitajuaje? Wakati na mimi ni mtu baki tu. Iko hivyo ilivyo, niseme tu hivyo. Hivyo hivyo, mimi mwenyewe naelewa basi. Ndio iko hivyo hivyo.
Yaani kwamba kuna tofauti kati ya Cheka Tu na WATUBAKI.
Ni watu tu wanafanya kazi zao basi. Mimi mwenyewe mjini hapa. Wewe nafikiri unaona yanayoendelea. Na sisi tunaona, na sisi wenyewe tupo tunashangaa.
Nataka nifahamu kati ya wewe na Joe Master, nani alimtambulisha mwenzake kwa Coy Mzungu?
Hapana, kila mtu, hakukuwa na moment ambao kuna mtu alikuwa anamtambulisha mwingine kwa Coy. Joe Master alikutana naye kwa nafasi yake Mwanza, na mimi nilikutana naye kwa nafasi yangu nikiwa Dar es Salaam. We were never actually in, sio kwamba ni mtu alimuintroduce mwenzake, hapana. Yeah.
Nataka nifahamu kwamba kuna ile idea yenu ambayo mlikuwa mnafanya wewe na Joe Master kwamba mnatangaza kwamba kuna cover mnaweka kwamba saa 3 labda tutakuwepo Insta live, kwa hiyo watu wafuatilie na vitu kama hizo. Hivi ile imeishia wapi ile issue?
Ah, ile bana zilikuwa ni zile. Wewe bana, nikukuuliza kuhusiana na live za corona, unazikumbuka? Kila msanii alikuwa anaingia live.
Kumbuka.
So it was one of those things ya kustay relevant kwenye phase ile ya corona ambapo kulikuwa kuna lockdown. So that's what we were doing, yes. Kwa hiyo ile ilivyopita ikapita, but also it's still a very good idea kama mtu anaweza kaifanyia kazi. It's nice.
Tumeona sasa hivi WATUBAKI wanafanya kitu kizuri sana. Je, Cheka Tu wanawaita wasanii wengi sana kutoka Kenya, wachekeshaji wengine kutoka nchi mbalimbali. Tutarajie WATUBAKI nao kufanya hii kitu?
La kufanya na international comedians?
Yes.
Well, maybe in the future, but now focus ni local comedians, local content. We still think we have to, kwa kutumia hawa comedians wa kwetu to actually build a business around comedy, make a comedy yenye, yani kwanza kuifanya stand up comedy yenyewe kuwa biashara, pia kubuild a business ambazo zinatokana na hiyo. So we still think focus kwa sisi bado ni local comedians. Tukishaweza kutengeneza a working model ambayo ni ya kibiashara, then we'll outsource. Because if you are speaking of international comedians, kwa maana ya kwamba sasa tukisema international, kwa sababu hata mimi nikienda kuperform Kenya as an international comedian, but kwa mantiki ambao watu wanachukulia kwamba ni comedian ambaye anajulikana, ana upepo zaidi, it means you are trying to boost whatever you are taking. Kwa mfano sisi tukimleta Trevor Noah kesho, it's kibiashara imekaa kwamba okay, associate the brands na yeye na kuleta. Sasa una boost nini kama hakuna? Kwa mtazamo wetu sisi, like, but if we are using them, we should use them kuboost a model ya kibiashara ambayo tayari inaendelea. Yani kwamba huwezi kwenda kukopa mkopo benki kuanzisha biashara. Mara nyingi hizo huwa zinafeli. Unakimbizana nayo, ikiwa inafanya kazi unaenda unakopa mkopo benki, unakuwa. Kwa hiyo international comedians wakubwa ni kama mtaji, but you must have a working business. Nimejibu kwa kujifanya kama na akili hivi.
Yaani kama una akili.
Mbwa tu.
Kuna idea ambayo mimi huwaga nafikiria, sijui kama wewe ushaifikiria pia kwamba kwenye comedy kama hizi mnazozifanya nyinyi, why hamwaliki wale comedian wengine kama kina Ebitoki, kina labda Mpoki na vitu kama hizo? Why WATUBAKI mnabaki kama WATUBAKI?
Ah no, sisi we work with, tuna taratibu zetu and we are open to work with any comedian. Sasa hii it's a live stand up comedy show. Sawa. Sasa brother, yani kuna not because you are funny you can be funny live na watu hivi mkafanya stand up comedy. Yani ni tofauti. You might be funny, lakini pia kuna structures za stand up comedy. Kwa mfano, unaweza kuimba lakini ushasikia wow, huyu mwanamuziki anaimba vizuri lakini hawezi kufanya live. You understand? Au I don't know, nisijui nitumie mfano gani. Kwa hiyo hii ni genre nyingine kabisa ambao sasa sisi we are open to work with people ambao wameona kwamba okay, nataka ni transition work. Believe me, tunafanya shows kila Alhamis. The Base pale ni comedy club inaitwa Comics Club. We meet there. It's more of a free, watu wanakunywa na nini, watu wanazingo. It's a place ambao sisi tuna groom talents. So any person ambaye anataka kuingia kwenye market ya stand up comedy anakuja pale, tunafanya naye kazi. So we are not working with them because we hate them. No, we are not working with them mawili. Moja, wao hawajatu approach sisi kufanya nao kazi kwenye live comedy shows, lakini pia kwa ambao walio tu approach, ambao najua wapo ambao wametu approach, hatujaona WATUBAKI because still, alafu unajua ni mbaya kwake, ni mbaya kwake, ni mbaya kwake yeye akiwa yupo juu, alafu kamleta hapa, alafu show isiende vizuri, unaua brand.
Nyinyi hamjafikiria kwa approach wao? Okay, nataka tumalizie na kitu kimoja. Nini malengo ya WATUBAKI?
Ah, okay. WATUBAKI, unajua kampuni ambayo inamiliki WATUBAKI, kuna kampuni ambayo ndio inaendesha WATUBAKI na malengo mapana sana. WATUBAKI ni moja kati ya projects za kampuni. So WATUBAKI kwenye kampuni yetu is what ni kitu ndo project ambayo ina deal na stand up comedy peke yake. Na kama nilivyokwisha kusema, wazo letu ni kufanya stand up comedy kuwa biashara na biashara zingine zitokane na brand ya stand up comedy ya nini, ya WATUBAKI. We are businessmen. Yani sisi kwetu ni biashara.
Na kwenye biashara it doesn't mean hatu sijui jamaa haibui vipaji. No, we, as I said, tuna comics club and all that kwa ajili ya vipaji. So turn it to a business ambao mademu waache kukuuliza kwa hiyo unafanya comedy na nini, hiyo ife. So you can still strictly be a stand up comedian and still earn a living.
Bwana, kuna mtazama wa Bona TV sasa hivi anakutazama. Mimi nataka unipe kionjo ambacho ndani uliwaonyesha kimoja tu.
Brother, stand up comedy haifanyi kazi hivyo, yani huwezi ukatoa kionjo cha stand up. Yani brother, afu kwa nini sisi ndio huwa tunaomba vionjo? Why is it that ni comedians tu ndio tunaambia hebu tupa kidogo? Hujawahi kukutana na mwanajeshi kaambia mwanangu nipige moja ya ukumbusho. It's never happened. Ni sisi tu, kwani hebu mtuache basi. Acheni watangazaji kutuambia tutoe vionjo.
Bwana, nashukuru kwa muda wako.
Mimi mwenyewe nashukuru. Samahani, hii njia inatoka.